Leo mwishoni mwa juma lililopita, Kenya ilitangaza kurejea kwa safari za ndege za kimataifa baada ya kuzisitisha kwa miezi kadhaa kama hatua ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Kufunguliwa tena kwa shughuli hizo za usafiri wa angani ni hatua kuelekea kufufua uchumi wa nchi hiyo. Lakini kilichozua gumzo katika tangazo la Kenya kufungua anga zake ni kutaja orodha ya mataifa machache ambayo yataruhusiwa kufanya safari kuingia Kenya, zikiwemo China, Korea Kusini, Japan, Morocco, Uswizi na hata nchi jirani kadhaa kama Ethiopia, Uganda na Rwanda. Tanzania haikuwemo kwenye orodha hiyo, jambo ambalo lilipelekea mamlaka nchini humo nao kutangaza kuwa ndege za shirika la Kenya hazitoruhusiwa kutua nchini Tanzania. Ikumbukwe hii si mara ya kwanza mwaka huu Kenya kuchukua hatua kama hiyo kwa misingi ya kuwalinda raia wake dhidi ya maambukizi ya korona, kwa sababu kipindi cha nyuma mwezi Mei Kenya ilifunga mipaka yake na Tanzania kufuatia idadi kubwa iliyokuwa ikiripotiwa wakati huo wa waendesha matrela kutoka Tanzania waliokuwa wanapatikana na virusi vya korona. Lakini picha pana hapa ni hizi vuta ni kuvute kati ya Kenya na Tanzania na hata nchi nyingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki, sio Kenya tu na Tanzania zinazoonekana kuwa na mivutano, kwa mfano Rwanda na Uganda na hata Burundi na Rwanda. Sasa hili linaibua swali, kuna uweka wapi mshikamano wa jumuiya hiyo? Kutuchambulia haya ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka Tanzania ambaye tunaungana naye hivi sasa, Bwana Deus Kibamba, ili aweze kutupatia taswira ya hiki kinachojiri kati ya mataifa ya Jumuiya ya Africa Mashariki. Bwana Kibamba, kama unanisikia, habari ya asubuhi.
Nzuri, nashukuru sana. Habari zenu?
Nashukuru pia nasi tupo wazima.
Nashukuru pia nasi tupo wazima. Pengine tuanze na historia fupi.
Pengine tuanze na historia fupi kuhusiana na jumuiya hii ya Africa Mashariki. Ilipoundwa mwaka 1967, ilivunjika miaka 10 baadaye, chanzo kikitajwa kuwa tofauti za itikadi. Juhudi kubwa zikafanywa na kufufuliwa mwaka 2000 ikibeba ndoto na matumaini makubwa wana Africa Mashariki. Miaka 20 baadaye, jumuiya hiyo iko imara kiasi gani?
Jumuiya ya Africa Mashariki, nashukuru kwamba mmeniuliza. Imekuwa ikienda mbele na kurudi nyuma. Ukweli ni kwamba jumuiya zote huwa haziishi tu kwa salama peke yake. Umoja wa Ulaya pia umetoka mbali sana. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba Jumuiya ya Africa Mashariki kwa bahati mbaya sana imekuwa uimara wake wa mtangamano wake unategemea sana viongozi walioko madarakani katika nchi hizi. Wakati jumuiya hii inatengeneza tena mkataba wa Africa Mashariki mwaka 99, akina Mzee Mkapa, Mungu amrehemu, walifanya juhudi kubwa sana ya kuhamasisha wengine katika jumuiya hii.
Naam.
Kwa hivyo naweza kusema hii ya kwenda mbele na kurudi nyuma imekuwepo kwa muda mrefu, na ndio maana jumuiya hii ilivunjika kwa kweli mwaka 77, miaka 10 tu tangu kuanzishwa.
Naam.
Naam.
Tukija sasa mwaka 2020, je, huu mzozo kati ya Kenya na Tanzania uko mkubwa kiasi gani?
Mzozo huu, hakuna mzozo mkubwa. Mimi nadhani kwamba hapa tunachokishuhudia ni kitu ambacho tunasema ni maslahi ya nchi. Kila nchi kwa wakati wote huwa inataka, na hii sio kwa sisi Afrika tu, nchi zote duniani huwa zinataka kulinda kwanza maslahi ya nchi yake kabla hazijafikiria ushirikiano wowote. Na nikiri kwamba kwa kweli katika taaluma na tasnia ya mtangamano tunaita integration, kinachotazamwa sana ili nchi iweze kushirikiana nyingine, cha kwanza kabisa ni maslahi yake. Kwa hivyo kuungana na kushirikiana huwa kunakuwa ni pale panapoonekana pana maslahi kwa nchi.
Naam.
Sasa Tanzania na Kenya, mimi ninachokiona ni kwamba Kenya inaona kama kumekuwa kama kuna kupokwa hivi maslahi yake na umaarufu wake na Tanzania katika miaka ya karibuni.
Bwana Kibamba, ashikilia tu hapo hapo, tutarejea tena kwako, pengine tuangalie pia wasikilizaji wetu wanasema nini. John Ondieki akiwa kule Marekani anasema nafikiria Jumuiya ya Africa Mashariki inafaa kuvunjiliwa mbali, kwani maono ya kuwa shirikisho ni ndoto tu. Kila rais na nchi yake anaogopa kupoteza ushawishi wa nyumbani. Hakuna haja ya kuteua wabunge wa Jumuiya ya Africa Mashariki na kupoteza hela kufadhili mipango ya jumuiya hiyo isiyokuwa na mustakabali mzuri. Na hapa pia ninamuona mwingine Isaya Sambo kupitia ukurasa wetu wa Facebook akiwa kule Dodoma anasema migogoro ndani ya Jumuiya ya Africa Mashariki mara nyingi huwa inaanzishwa na viongozi wa binafsi wasiopenda ushirikiano na viongozi wenzao katika kutatua changamoto kadhaa zinazogusa uchumi wa mataifa yao. Na naarifiwa hapa na mwelekezi wangu kwamba kwenye laini ya simu kuna wasikilizaji wawili ambao wangependa kuchangia, Musa na Victor, mmoja kutoka Kenya, mmoja kutoka Tanzania. Habari za asubuhi, na mngependa kuchangia vipi kuhusiana na mada hii ya Jumuiya ya Africa Mashariki na mshikamano wake?
Tunashukuru tumeamka salama.
Naam, Musa.
Musa Hau kutoka Mombasa Likoni.
Ndio.
Hii mambo inatuathiri kwa upande wa kuwa sisi wananchi wa hizi nchi mbili ni kama ndugu. Sema ni ndugu nasi kama ndugu, kwa sababu mimi niko Kenya lakini na jamaa zangu nje wako Tanzania, na ndugu na family. Sasa hii mambo haikui tu kidiplomasia huko juu, lakini pia huku chini inatuathiri watu kama sisi ambao tuna ndugu, tuna jamaa na marafiki katika nchi hizi mbili. Tunaona inatuathiri. Viongozi wetu waangalie mambo kama hii, waache kuangalia maslahi zaidi, waangalie hali zetu sisi wananchi.
Naam, naam.
Tunaona kama wanavyosema wenzangu, itawezekana basi jumuiya ivunjwe kama itakuwa mambo ni haya, lakini haifai kitu kama hicho, wanatuathiri sisi.
Victor, nawe unaonaje? Hello Victor. Hello Victor.
Victor Mselabuye kutoka Geita, Tanzania.
Ndio, wewe unaonaje Jumuiya ya Africa Mashariki?
Mimi naona mshikamano huu usivunjwe kwa sababu sisi wananchi tulioko chini ndio tunaojua faida yake, hasa hasa pale tunapofanya kazi kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, na kwa sababu hao viongozi wao wanataka kupigishana misuli, sio jambo jema, watatuathiri sisi kama alivyosema mwenzangu. Nimeona tu juzi ndugu yangu alikuwa anataka kwenda Ghana, lazima apitie Nairobi, lakini sasa kwa sababu tayari kwa wale wameshaanza kutunyishana misuli, alikuwa anashindwa kufanya hivyo.
Naam.
Sasa sisi wa chini tunajikuta tunaumia sana. Ushirikiano wetu ulikuwa ni mkubwa, usivunjike kwa sababu tunategemeana katika sekta mbalimbali. Watalii watakuja kutoka nchi za nje, watapitia Kenya kuja kwetu, lakini pia serikali ya Kenya itaingiza kipato kupitia watalii wale, kwa sababu watasafiri kwa kutumia shirika la ndege la Kenya.
Asante sana. Naam. Nashukuru sana Victor Mselabuye kwa mchango wako na vile vile pia nakushukuru Musa ukiwa Likoni.
Ushirikiano wetu tunaomba usivunjwe kabisa, tunaupenda.
Pengine turejee kwa mchambuzi wa masuala ya kisiasa kukamilishia haya. Bwana Deus Kibamba, kuna matumaini ya kujenga upya imani kati ya nchi hizi mbili, Kenya na Tanzania, hasa ikizingatiwa kwamba mipaka ya ardhini imefungwa mpaka sasa tangu mwezi Mei kati ya nchi hizi mbili, licha kwamba mawaziri wa kutoka pande zote mbili wanasisitiza kwamba hakuna mzozo, hakuna mvutano na kwamba raia wa nchi hizi mbili wana uhuru wa kuingia na kutoka, lakini unadhani kuna matumaini ya kujenga upya imani?
Mimi nakushukuru sana, siku zote nakubaliana na wachangiaji wetu, lakini siku zote nimekuwa nikisema ili jumuiya yoyote iweze kudumu kiushirikiano, kunahitajika juhudi za viongozi kuweza kuisambaza jumuiya yenyewe. Kusambaza maana yake ni kwamba ushirikiano unatakiwa usiwe umeshikiliwa na marais, ushirikiano usiwe umeshikiliwa na mawaziri wa mambo ya nje. Ushirikiano faida yake huwa ni wananchi wenyewe. Nikumbushe hata wakati ambapo jumuiya ya Africa Mashariki ilikuwa imevunjika, kilichokuwa kimevunjika ilikuwa ni shirika tu, lakini mahusiano, kuoleana, wa Kenya, Waganda, wa Tanzania, tumeoleana miaka yote. Kwa hiyo kusema ushirikiano huu uvunjike inaweza kuwa ni hasara kubwa sana, kwa sababu ukivunja shirika hutavunja mahusiano kati ya watu wanaoishi mipakani.
Naam.
Kwa hivyo mimi nilikuwa nafikiri tunahitaji tuwekeze pesa za kutosha kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wetu ndio wanaojua faida ya ushirikiano. Lakini kwa sasa hivi naona kama marais ndio wanaojua faida ya ushirikiano, kiasi kwamba wakigombana kidogo tu, mwaka 77 ugomvi kidogo tu kati ya rais mmoja na mwingine, kutishiana watapigana ngumi, ndio kuliko vunja jumuiya.
Naam. Ndio ulioleta kuvunjika kwa jumuiya hiyo. Naam, nikushukuru sana Bwana Deus Kibamba kwa uchambuzi huo, na tunatumai kwamba jumuiya hiyo itaendelea kuwa pamoja.